Mwalimu, tuendelee na kile ambacho umekuwa nacho sasa kwa siku ya leo.
Asante sana.
Yes, karibu.
Asante, ninashukuru na Deogratias Festo.
Ndio, ndio.
Kwanza tutaka kuangalia kidogo, unajua tumevuka mwaka na pale katikati tulikuwa na sikukuu zile za Christmas na mwaka mpya.
Na mwaka mpya, ndio.
Yes, lakini pale kwenye Christmas unajua kuna baadhi ya watu ambao wanadai kuwa ile Christmas ni sikukuu za kipagani. Sikukuu za nini? Za kipagani, ni kutokana na historia yake namna ilivyo. Hatukatai, tunakubaliana kwa sababu zilikuwa ni sikukuu za kipagani. Lakini kama watu watabadilisha hizo sikukuu na kusema kuwa kwa sababu hii ilikuwa ni sikukuu ya kipagani, lakini leo hebu wacha tubadilishe hii siku, badala ya kutumia kama vile upagani, tuende tusherehekee sasa mambo mazuri. Kuna tatizo gani?
Hakuna shida,
Kama jengo lilikuwa ni baa, lakini leo tukaamua kuwa hapa kwa sababu palikuwa baa, ngoja tupabadilishe tufanye nyumba ya ibada, kuna tatizo?
hakuna shida.
Kwa utawalaumu wale wanaoabudu mle kwenye lile jengo kusema hamna, hapa ilikuwaga baa hapa. Hata tulikojenga makanisa tunajua ni nini kilifanyikaga.
Hapo sasa
Na wakuta pengine limejengwa kanisa, kulikuwa na mti mkubwa wa mbuyu na mijitu ilikuwa inaenda hapo kufanya matambiko, hata uzinifu pia.
inatambika Kabisa.
Sasa je, ina maana maanake tunaamini kuwa pale tukishajenga pameshatakaswa.
Sawa sawa.
Naona. Kwa hiyo sasa nikaona hii maana sasa wadaa hapana, kwa nini tunasherehekea tarehe 25? Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Ni ukweli kabisa, Yesu Kristo hakuzaliwa tarehe 25. Lakini sasa maadam kama ile sikukuu ilibadilishwa, kwa sababu tukirudi nyuma tarehe 25 kwa mujibu wa dini mbalimbali zilizoko, yani kila watu wanadai yule mkombozi wao walizaliwa tarehe 25. Ukianzia mfano kama Shinto. Shinto ni dini ya Wajapani.
Japani.
Wakwambia naye alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Ukija Budha ambaye ni wa dini ya Kihindu, lakini hata upande wa China pia wanakuambia alizaliwa tarehe 25. Umeona? Ukija kuna mwingine anaitwa nani huyu tena? Kuna wengine wengine, kwa sababu unajua kila watu wanakuwa na nini na hizo dini. Sasa sisi tukirudi nyuma katika historia ndio tunakuja kukutana na Roman Empire, ambayo Roman Empire sasa wao unajua walichokifanya, waliamua maana unajua hii dini chotara, labda tuseme hivyo ndio itaeleweka, dini chotara Ukristo, waliamua kuunda Warumi.
Dini?
Ilikuwa ni kupunguza migogoro iliyokuwepo kati ya wale waliokuwa wanajiita wanafunzi wa Yesu pamoja na dini ya kipagani ya Rumi wakati ule. Yes, kwa chini ya Constantine the Great ambaye sasa akaamua kuwa sasa tuunde kitu kimojawapo, lakini hii inatokana na kwamba kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Nero, alikuwa anawatesa sana hao watu wanaojiita watu wa njia ile. Kwa katika yale mateso Nero aliwatesa sana. Nero alikuwa ni mfalme mtawala wa Rumi. Aliwatesa, na Rumi ndio ilikuwa kipindi hicho sasa inatawala hii dunia. Kwa akawatesa sana, na katika yale mateso basi miaka ya mbele akaja akaingia sasa huyu Konstantini Mkuu, na alipoingia Konstantini Mkuu akaona maono, maana alikuwa anaenda kupigana vita, akaota ndoto, na ndoto ile akaona msalaba, alafu kuna maneno yameandikwa, kwa ishara hii utashinda. Kwa hiyo akasema hapana jamani, hebu basi na mimi naamua basi na mimi mnibatize. Lakini tamaduni zake hizi za kipagani alizokuwa anazifanya hakuziacha.
Ehe. Konstantini.
Konstantini Mkuu hizi tamaduni zake hakuziacha.
Sawa.
Kwa sasa ndio tunarudi pale kwenye ile Nicaea Conference ambayo Nicaea Conference akaita sasa au Nisia inayojulikana Nicaea Conference, aliita sasa hawa mabishop mbalimbali katika kile sasa anachokianzisha kinachoitwa Ukristo. Na ukumbuke ukirudi nyuma unakumbuka kuna unabii Yesu Kristo aliutoa alipokuwa ameukaribia mji wa Yerusalemu, akasema ole wako ewe Yerusalemu uwauae manabii.
Kwa sababu ni mara ngapi nimetaka kukukusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga wake kwenye mbawa zake, lakini umekataa.
Vifaranga wake.
Kwa hivyo kwenye mji huu halitasalia jiwe juu ya jiwe.
Kweli.
Yes, na Yesu Kristo yeye mwaka huo wa 33 ndio hivyo akafa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni. Sasa mwaka wa 70 Rumi ikaja ikaivamia Jerusalem.
Mwaka wa 70.
Wa 70 baada ya Kristo.
Sawa.
Rumi ikaja ikaivamia Jerusalem. Walipokuja kuivamia Jerusalem hapa, alafu wakachukua maandiko yao wale Wayahudi wakaenda nayo Rumi wakayafungia. Ndio mpaka sasa wakati huo wa Constantine the Great mwaka wa 320 na ngapi na sita. Sasa kumbuka kuanzia mwaka wa 70 kwenda mpaka mwaka wa 326 wameweka kwenye maktaba zao, wameweka kwenye store zao.
Mwaka wa 70.
Kwa hiyo
Umesema mwaka mia ngapi? Tuongee
326, toa 70.
326.
Ukitoa 70 utakuta kuna miaka 200 na ngapi?
256.
256. Maandiko haya yamefungiwa muda mrefu sana.
Muda mrefu mwalimu.
Kwa hiyo baadaye sasa, wakati wanataka kuunda sasa dini ya Kikristo, kwa sababu hii Christianity ikawa ni hybrid religion, yani dini chotara ambayo sasa imeundwa kutokana na imechanganywa, maana chotara ni mchanganyiko mchanganyiko wa kati ya kitu hiki na kitu hiki.
Ni mchanganyiko sawa kabisa.
Hata mtoto akizaliwa kati ya mzungu na Mwafrika anaitwa ni chotara.
Ni chotara huyo.
Kwa nini amechanganya watu wa jamii mbili tofauti ndani ya mtu mmoja?
Kwa sababu kachanganya mbili tofauti.
Kwa hiyo ndio maana kwa sasa baada ya hapo akachukua baadhi ya kweli za Wayahudi na kuziingiza, kwa sababu angeichukua kama ilivyo, matokeo yake ni kuwa wao Warumi wangepoteza ule utamaduni wao.
Warumi.
Warumi, yes, kwa sababu vitu vingi kule kwa Wayahudi vilikuwa ni sehemu ya utamaduni wao.
Sawa.
Nataka unielewe vizuri hapo, vilikuwa ni sehemu ya nini? Ya utamaduni.
Ya utamaduni wao.
Kwa Warumi kama wangeichukua hiyo wakakaa nayo huku wakaikopi kama ilivyo, maana yake wangekuwa wameacha utamaduni wao, wameiga utamaduni wa nani? Wa Wayahudi.
Wayahudi.
Kwa hiyo inabidi hapa sasa wafanye nini? Wachanganye. Lakini tamaduni zao nyingi kwenye masuala ya kiroho ni tamaduni za kipagani. Umeona? Kwa hizo tamaduni Warumi hao ndo zikaja zikaingia huko, ambapo Warumi sasa umehama kutoka kule nyuma kule kwenye ule utawala wa Babeli ule ambao niliwahi kukuambia hapa kuhusiana na Nimrod alipokufa mkewe Semiramis akachepuka akapata ujauzito, akiogopa atapigwa mawe, akasema Nimrod alipokufa tulipomzika aliyeyuka.
Warumi hao. Sawa.
Kwa hiyo akawa ni jua. Kwa lile jua linalotuangazia sisi ndio Nimrod mwenyewe. Kwa ile mionzi ndio imeniingia mimi, nimeweza kuconceive. Na wale watu wakasema kama huyu anaweza akaconceive kupitia Mungu jua, basi naye ni Mungu. Ndio sasa tarehe 25 anazaliwa mtoto anaitwa Tamuzi. Na huyu mtoto Tamuzi tarehe 25 mwezi wa 12. Kwao wakasema kama ina maana hapa, ndo wao wakaanzisha utatu mtakatifu.
Mtakatifu.
Mungu Baba,
Mungu Mwana, Mungu
Mungu Baba, Mungu Mama, Mungu Mwana. Sasa hiyo Mungu Roho hii ni kwa Warumi sasa.
Kwa Warumi.
Miaka hiyo, kwa sababu pia walikuwa wanataka kuishusha thamani ya nani?
Sawa.
Ya mwanamke. Huyu mwanamke asiwepo pale, ndio maana ikanini, ndio maana zile walikuwa wanafanya hivi. Na hata ukienda sasa mbali zaidi ni tamaduni zilikuwa huko Misri huko. Kwa sababu Misri kama kumbuka ile Babeli wao huyu mwanamke huyu Semiramis anasema Mungu jua. Sasa huku Misri wao walikuwa wanaabudu Mungu ambaye ni jua, lakini wao wanamuita Ra kwa lugha zao hizi za Kimisri, ambaye Ra ana watoto wawili. Mtoto mmoja anaitwa Set na mtoto mwingine anaitwa Osiris. Huko wapi?
Misri.
Huko Misri huko. Haya, huyu Seti akawa ni mkaidi kwa baba yake ambaye ndio Mungu Ra, ambaye ndio jua. Akawa ni mkaidi kwa baba yake, yeye akakimbia, akimbilia huko majangwani huko. Nafikiri hata kuna watu wametengeneza hiyo movie hawa wa Hollywood, inaitwa Gods of Egypt. Ukienda ukiangalia utagundua hicho ninachokuambia. Kwa hiyo sasa hizi sio ile, sio movie tu, ile ni wamechukua script kama jinsi ambavyo wale waliotengeneza Jesus of Nazareth wamechukua kutoka kwenye kitabu cha nini cha Luka pale, wakaenda kutengeneza hiyo movie. Kwa hiyo sasa hawa Upande wa Misri huyu Ra ndio huyu ambaye kwao walikuwa ndio Mungu sasa ambaye ni jua. Ana watoto wawili, kuna mtoto anaitwa Osiris na kuna mtoto anaitwa Set.
Set.
Set alikuwa ni mkaidi, lakini Osiris yeye akabaki ni mtiifu kwa baba yake. Osiris akaoa mwanamke ambaye naye ni goddess, mungu mke ambaye alikuwa anaitwa Isis. Kwa Osiris na Isis wakazaa mtoto anaitwa Heru au Horus. Unaona, kwa baada ya hapo sasa na ukule ndio huo kulikuwa na huo utatu mtakatifu Misri pale. Yaani kuna Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana. Mungu Baba ambaye sasa ukiachilia yule sasa Mungu Mwenyezi mwenyewe, huyu ambaye ndio jua kule kwao.
Ndio.
Na ndio maana wengi wanakuja kwenye Biblia, unaona wasomaga kwenye kitabu cha Zaburi akasema maana Mungu wetu ni jua.
Sawa.
Unaona kwa huwa wanaunganisha na hiyo. Lakini sasa tuachie mambo yao wale wa Misri. Kwa wao wakasema kwa maana kuwa Mungu Baba atakuwa ni nani? Atakuwa ni Osiris. Alafu Mungu Mama atakuwa ni Isis na Mungu Mwana atakuwa ni Heru au Horus. Kwa hizi ni historia za kwa huo utaratibu sasa, kwa sababu kumbuka ustaarabu au kumbuka hizi kanuni za ibada za kuabudu zote, kanuni hizi zimetolewa kutoka wapi? Kutoka Afrika. Huku ndio kulikuwa na mifumo Afrika imekamilika vizuri kweli ya kuabudu, yani mifumo ya ibada. Kwa wote ukiona hata Wagiriki walichukua mifumo yao ya ibada kutokea Afrika. Ukiangalia Uingereza mifumo yao ya ibada kutokea wapi? Kutokea Afrika. Kwa Warumi kutokea wapi? Afrika. Haya, nenda Wagiriki, maana walianza wale Wagiriki, wakaja Warumi, wakaja baadaye Waingereza. Huku naongelea kwenye masuala haya nini hizi kubwa kabisa, lakini zimekuwepo tawala nyingi za kina Ottoman Empire, umeona hizo ambazo zimeitawala dunia na zenyewe ikawa namna hiyo. Kwa hiyo hivyo, kwa haya sasa ndio yakawa ni mambo ambayo wamehama nayo kutoka kule kuja mpaka huku. Kwa hiyo hiyo nilikuwa nakupitisha tu kwenye historia tuweze kujua kuwa sio kana kwamba hatujui, lakini vipi kama tukabadilisha ile. Kwa hiyo baada ya huyu sasa nani Constantine the Great kuanzisha pale na baadaye kanisa likaja pale ambalo sasa ni Roman Catholic. Wao wakaona ni vyema hii sikukuu kwa sababu ilikuwa inatumika kwa miungu, It's better sasa tukaitumia kwa sababu hatujui tarehe exactly ambayo Yesu Kristo alizaliwa.
Kwa miungu.
Basi wacha tutumie tarehe hii kumsherehekea nani?
Kristo.
Kumsherehekea Yesu Kristo. Unaona, ndio maana nikasema kuna ubaya gani kama watu wamebadilisha taratibu za kipagani wakaja kuziweka zikawa ni taratibu za kuadhimisha matendo makuu ya Mungu. Ila tatizo linakuja wapi?
Sawa.
Tatizo linakuja kuwa tarehe 25 watu tunaitumia vibaya. Tarehe 25 ndio ambayo watu wanaambukizwa ukimwi.
Kweli.
Tarehe 25 ndio watu ambao badala ya ndio kufanya maovu mengi.
wanafanya maovu,
Tarehe 25 ndio watu wanafilisika. Ndio ukisikia mtu anakuambia Januari ni mwezi mgumu. Hakunaga mwezi mgumu ndugu yangu Deogratias Festo. Ni mipangilio tu hujapanga vizuri.
Kweli.
Kama tarehe 25 peke yake, wewe bajeti yako kwa siku ya chakula pale nyumbani kwako ikizidi sana ni 5,000. Lakini ikifika tarehe 25 unatumia 600,000, 700,000, utaacha kufilisika. Yani ukumbuki, yani ikifika tarehe 25 ukumbuki kuwa Januari kuna ada za watoto. Ukumbuki kuwa Januari kuna kodi ya nyumba. Ukumbuki kuwa Januari kuna gharama ambazo watakiwa nizilipe.
Na wakati huo huo kuna chakula mwalimu, ukumbuke.
Ndio. Umeona? Kwa hiyo sasa kama wewe utatumia pesa nyingi, utaacha kusema Januari ni ngumu. Kwani ni mwezi gani ambao ni mrahisi ambao huo mwezi utuonyeshe, labda wenzako hatujui, ambao mwezi huo hela huwa zinaanguka kutoka juu? Ni mwezi gani? Ni nini? Ni mipangilio. Kwa hiyo hatutumii sasa hiyo tarehe 25 katika kuadhimisha ama katika kusherehekea, maana hiyo siku ndio siku kama nilivyokuambia, wengi ndio wanafanya maovu sana. Sio siku ambayo watu wangetakiwa wakae watafakari kuwa hivi ndani ya mwaka huu wote nimezalisha kitu gani, hiyo siku ya tarehe 25. Kwani kupika pilau, kununua kuku, kununua nyama inagharimu shilingi ngapi? Lakini utaona mtu starehe mara hivi mara hivi mara, alafu inafika Januari anaanza kulia ada za watoto hana, lakini zote alizitumia kwenye nini? Kwenye ile tarehe ngapi? Unajua hii sasa ndio inayotutofautisha wa Afrika na wazungu. Unajua wazungu hizi siku huwa wanazitumia kama Thanksgiving kule kwao.
Kama ni siku za shukurani. Na shukurani wanashukuru kwa namna gani? Utakuta watu wameweka vitu barabarani ili mwenye shida aende achukue vile vitu. Mimi nina nguo, labda nguo hii siivai, naenda naiweka pa. Kwa sasa kule kwa wenzetu, kwa sababu kuna maendeleo, wanaweka mpaka magari barabarani, wanaweka furniture barabarani, wanaweka mafriji barabarani. Yani hii ni kwamba yes.
Kutoa, kushukuru, shukrani.
Kushukuru, ndio.
Ndio.
Ile Thanksgiving. Kwa maana kuwa kama kuna mtu ana shida, basi mimi hiki kwa sababu nimekitoa, mtu aje akitoa. Sio wanatoa vitu vimechakaa. Maana unajua kuna mtu mwingine mpaka akupe, anakuambia na shati nakupa, hiyo ukiangalia limechanika kwenye kora huko. Yaani unajua kabisa yeye mwenyewe limemshinda huyu. Umeona? Lakini sisi hiyo siku badala ya kuitumia kama Thanksgiving, kama kumshukuru Mungu, ndio siku ambayo kunakuwa na matanuzi mengi, ndio siku ambayo watu wanabeba ujauzito siku hiyo, ndio siku ambayo watu wanafilisika kama nilivyokuambia, ndio siku ambayo mtu anaenda kuhonga, ndio siku ambayo yani hivyo. Sasa kwa nini sasa isianze kureflect tena kurudi kule kule kwenye upagani? Kwa nini isirudi kule kule kwenye upagani? Ndio maana unaona wenzetu wazungu mpaka wana siku za ajabu ajabu, lakini hizo zote wanakuambia tunakumbuka wale wenzetu walioko.
Kweli.
Unajuaga wana ile wanaita Halloween. Ni tarehe 25 nafikiri mwezi wa 11. Wanavaa mavinyago vinyago kama sura ya mashetani shetani, sijui vitu, yani mambo ya ajabu ajabu kama wanayo mpaka siku hiyo, lakini sisi huku yani nafikiri unanielewa nikiongea hivyo. Kwa hiyo ndio maana. Lakini ukija kwenye swala sasa la mwaka mpya, kwanza tukumbuke kalenda sisi tunayoitumia ni kalenda ya Kirumi inayojulikana kama Gregorian kalenda, ambayo hii miezi ina maana yake.
Ya Kirumi Hii miezi
Hii miezi, yani huu mwezi gani?
Januari.
Januari, ambapo kwao kule ni mwezi Janus.
Janus.
Janus Kirumi.
Kirumi hicho. Sawa.
Janus alikuwa ni mungu kwao Warumi.
Warumi huko. Sawa.
Walikuwa wanamuita mungu wa nini? Mungu wa vita, vita kitu kama hicho. Mungu wa vita ambaye alikuwa na sura mbili. Na hizo sura mbili ndio hizo walikuwa wanazitaja wao kama ni mwanzo na mwisho.
Na mwisho. Tunaona hapa. Na sura mbili.
Sura mbili, yes.
Kweli, kweli, kweli.
Huyo Janus mwenyewe. Kwa hiyo unaona, lakini hii hatuwezi kuikataa kwa sababu ndio tumekuta dunia inaendeshwa kwa namna hii.
Tumeikuta iko hivyo.
Tumeikuta iko hivyo. Kwa hiyo uwezo ukatoka nje na vile dunia namna ilivyo. Na kama uwezo ukatoka nje na vile dunia ilivyo, lakini sasa swali linakuja, je, kwenye hizo siku tunazitumiaje hizo siku? Kwa nini hizo siku? Mimi narudi pale pale. Mazuri lazima tuige, mabaya tuwaachie.
Licha kwamba tumeikuta iko hivyo.
Ndio.
Na wametuletea.
Ndio.
Sawa.
Ndio. Mazuri tuyaige.
Yes. Sasa sisi tunaichukuliaje? Yaani tunaifanya kuwa siku ya nini?
Ndio, ndio.
Yes.
Je, ndio iwe siku ya watu kupeana ujauzito? Je, ndio iwe siku ya watu kufilisika? Iwe siku ya watu ndio siku hiyo unakuta kuna mwingine alikuwa ni mzima ndio ameenda kuambukizwa magonjwa ya zinaa? Je, iwe ndio siku ya watu kulewa sana pombe mpaka hawajielewi? Je, ndio ziwe siku hizo za kufanya uovu ambao yani nadhani hilo sasa tunatakiwa tuanze kutafakari sisi kama Waafrika tunafanyaje fanyaje. Ndio maana nikasema mazuri tunayaiga, lakini mabaya tunawaachia. Kama wenzetu watumiaga hizi siku kwa Thanksgiving, ndio maana unakuta mpaka wana, nafikiri wewe unajuaga tarehe 26 inaitwaga siku gani ya mwezi wa 12?
Siku tarehe 26, Boxing Day.
Ndio. Boxing Day. Boxing Day kwa nini? Kwa sababu wamepeana zawadi kwenye tarehe 25 hii.
Kwa ni siku ya kufungua zawadi.
Ni siku ya kufungua zawadi. Yaani mnabadilishana zawadi hivi, bwana unakupa na wewe unanipa, au na utaenda kumpa mwingine, lakini wanajua okay, mimi na wewe Deo tuna uwezo, tunaweza tukapeana zawadi. Kuna wenzetu sasa ambao wao hawafanyi nini?
Hawapeani zawadi.
Hawapeani zawadi kwa sababu hawana chochote. Tufanye nini? Wacha tuweke vitu hapa ili waje wachukue. Kwa ndio maana wakuta wanakuja kuchukua. Yaani hivyo wanakuja wanabeba na mwingine anachukua anaenda, kwa sababu kule wenzetu wana utaratibu, wale ambao wana uwezo wanabadilisha furniture za ndani kila mwaka.
Kwa mwaka huo sasa, unajua sasa furniture mtu amekalia mwaka mmoja bado ni mpya hizo, wanazichukua anazipeleka wapi?
Kweli, kweli. Kuna wengine wanakaa nazo miaka na miaka, mwalimu.
Sio kukaa miaka na miaka, yaani mpaka ukae hivi usikie imeanguka, umeingia umedumbukia pale chini pufu, na penyewe haukubali, unamwita fundi, unaweza kunirekebishia hii?
Arekebishe. Lakini mwaka mmoja hizo bado mpya mwalimu.
Bado mpya. Na ukumbuke zile za kwao sasa ni sio hizi ambazo tunaendaga kuzichongesha chongesha hivi, maana unajua quality tena, maana hilo lazima tukubaliane.
Kweli.
Kwa wenzetu kule wao sasa ni zile furniture quality na ndio hizo anazichukua anazipeleka pale, alafu watu wengine wanakuja wanafanya nini, wanazibeba wanaenda nazo. Ndio maana kwa hiyo sasa hata sikukuu ingekuwa kwa mfano, ingekuwa tunajua exactly tarehe aliyozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani kwamba hiyo ndio tarehe yenyewe ya ukweli, lakini bado tungeifanya kuwa ndio siku ya sikukuu, bado watu wangefanya maovu.
Ndio, ndio.
Si unaelewa hiyo? Lakini watu wasema ndio maana maovu yanafanyika kwa sababu hii ni sikukuu ya kipagani. Sio kweli.
Kweli.
Mimi ninachokisema ni kuwa ni kubadilisha mentality, kubadilisha akili kuwa hizi sikukuu tunazitumiaje? Je, hizi ndio sikukuu pia za kuwajali wenzetu ambao hawana kipato? Ndio sikukuu za kuwajali ndugu zetu ambao tunaona wanapitia hali ngumu. Umeona, ndio sikukuu ambazo unatakiwa uangalie. Mimi hapa wakati naandaa pilau, je, huyu ndugu yangu, jirani yangu, rafiki yangu, yeye atakula kweli hii siku? Kama hatakula, nitamuwezeshaje na yeye ajisikie angalau yuko kwenye siku?
Kile ambacho umekula siku ya Krismasi umpatie na mwenzako, huenda kuna mwenzako
Ehe, umpatie na mwenzako, ndio.
hajala kuku mwalimu.
Ndio, kuku mbali huko ndugu yangu, kuku ni mbali sana. Hata dagaa tu zenyewe wakuta mtu huyo hana.
Ya kweli.
Naongea hivyo kwa sababu mimi nimeyaishi hayo maisha ndugu yangu, Gratias Festo.
Ndio.
Nakumbuka kipindi hicho unajua sisi mzee wetu aliondoka kaenda kutafuta, maana sisi tumezaliwa pale Mbeya pale eneo fulani pale panaitwa Mbalizi. Kwa hiyo sasa mzee wetu sasa wajua tena akaenda, yeye ni mtafutaji, akaenda Songea huko Songea Msumbiji, yani mpakani mwa Tanzania
Msumbiji.
na Msumbiji huko walikuwa wachimba chimba, kwa hiyo akaondoka. Sasa kile kipindi ambacho hayupo, sisi watoto tumebaki na nani? Na mama. Na mama sasa ndo anapambana. Mungu awabariki sana wamama hususan wale wamama ambao kuna wababa ambao huwa hawawaangalii watoto.
Kabisa. Kweli kweli kweli.
Kwa kweli Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kuwatia nguvu hao mama zetu na dada zetu kwa kupambana huko. Mungu aendelee kuwafungulia milango kwa sababu yes, umeona, kwa sababu mimi nime experience hiyo hali na sisi sio tu kwa sio mzee alikuwa atunzi no, lakini sasa ameenda kutafuta hayupo, lakini ni mama ndo amebaki nao.
Akiwa na watoto kabisa, wameachiwa watoto. Jukumu la kubaki na watoto inabidi mama ahusike.
Unaona, na kipindi hicho kulikuwa hamna. Sasa hivi kawa sasa, ngoja nikutumie kwa simu, kulikuwa hamna vitu kama
Hamna, inabidi usafiri uipeleke wewe mwenyewe.
uipeleke. Sasa huko alikoenda na yeye ndo ameenda kupambana, kwa tukajikuta tumebaki na nani? Na mama pale, ndio watoto tuko pale, mama apasue kuni, mama auze mkaa, akande maandazi auze, ndivyo hivyo.
Na mama
Kwa sasa zikawa zinaangukia siku za Christmas, nyumba zote za jirani kunanukia pilau, kunanukia harufu ya wali, na wali wa zamani kama unavyojua ulikuwa mtaa wa nane unasikia harufu umeona?
nasikia harufu ya pilau. Unausikia hapa, yani kutoka barabara.
Yes. Kwa hiyo sasa huku kote jirani huku, yani unaona watu, lakini sisi pale mama alichojitahidi kwacho, na mama yangu mimi 2008 alitangulia mbele za haki. Ya namwombea sana Mungu amlaze, aendelee kumlaza mahali pema peponi. Na sasa sisi mama kitu alichojitahidi nacho sana ni ugali na zile mboga za maboga ya maboga, majani ya maboga.
Majani ya maboga.
Majani ya maboga. Kwa zile amezipika na karanga ametwangia huko ndani, sisi ndio tunakula Christmas. Lakini tuko watoto watoto hivi tunatamani, lakini sasa tutafanyaje?
Ile harufu ingekuwa ndani.
Ndio. Na yani mnakula ugali lakini harufu inafuata huko kwa ya pilau.
Na hakuna kitu kizuri kama unajua sisi watoto bwana, yani Sisi ikifika Krismasi tunataka tu wali mwalimu, tunataka tu ile harufu ile iwepo nyumbani pale, na usipotupatia mioyo yetu inavunjika.
Ndio. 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 Hatujui kama mzazi unapambana vipi.
Unacho ama hauna.
Si tutaona tu umetubania akili za kitoto. Kwa nilikuwa nakuambia hivyo kwa sababu
Wazazi wabarikiwe sana mwalimu.
nilikuwa nakuambia hivyo kwa sababu hayo maisha mimi mwenyewe nimeyaishi.
Sawa. Ya kweli.
Umeona? Kwa hii siku sasa, badala ya sisi wenyewe kujinufaisha, unakuta mtu unaona meza kama hii hapa iliyoko hapa umeona imejaa yani kuku pale, kuna nyama ya ng'ombe, sijui wengine wale wanaotumia kitimoto, maana sisi wengine hatutumii, sisi ni Wayahudi na Waislamu, lakini wale wengine wanaotumia kitimoto wameweka pale, wameweka samaki hapa, wameweka sijui nini hapa, lakini kuna mtu huko ana struggle.
Kweli.
Hata huo ugali wenyewe ambao nakuambia sisi mama yetu ndo ametupikia, mtu mwingine hana.
Wengine hawana mwalimu.
Ndiyo, hana. Je, hii sikukuu hii tunaitumiaje? Au tumebaki tu kulaumu sikukuu za kipagani hizi sijui nini? Okay, hizi sikukuu umeitumiaje wewe?
Kwa umeitumiaje hiyo siku, hiyo siku ya kipagani ambayo unasema ni ya kipagani, umeitumiaje?
Ndiyo, umeitumia.
Ni kama vile ule mfano uliozungumza kwamba kuna baa fulani iko mahali labda pengine ilivunjwaga miaka ya nyuma, mkasema hapa hebu ngoja tupafanye kuwa sehemu ya kuabudia.
Ndiyo.
Kuna shida gani?
Kuna shida gani?
Si umebadilisha tu bwana, hapa sio sehemu sahihi, hebu ngoja tuweke sehemu ya kuabudia, kumwabudu Mungu.
Ndiyo. Unaona sasa. Kwa hiyo haya sasa ndiyo yanayopelekea, maana nikasema kwa sababu tumeingia mwaka huu, ni vyema tukaelewesha kwanza katika kipindi hiki cha Hazina katika Historia, tuweze kujua, tusiache tu tukabaki tunalaumu sikukuu hizi zilikuwa zinasherehekewa na wapagani. Umeitumiaje hiyo sikukuu kugusa maisha ya mtu fulani mahali fulani?
Kabisa.
Umeitumia vipi wewe kama wewe kwa hicho hicho Mungu alichokubariki? Mwingine akasema mimi mbona nilikuwa na 10,000 tu. Hiyo hiyo 10,000 ungetoa 3,000 kampa mtu mwingine, angeweza na yeye hivyo hivyo akaenda akanunua kilo moja ya mchele hata ile 2,000 akanunua akapika vizuri.
Hata kilo moja mwalimu.
Unajua kuna watu wengine yani akipata tu ile basi, hata asipopata mboga yani maadamu ni wali basi. Umeona? Kwa yani matendo mema yanaanza na sisi, tukiacha kulaumu madogo madogo.
Haya madogo madogo haya, wala sio mpaka umfanyie mtu makubwa.
Hapana. Kwa hiyo niseme mpaka hapo.
Yeah. Safi msikilizaji, asante. Tumekuwa na wakati mzuri sana katika